Watu wengi wanaotoka sehemu mbalimbali wanasikia habari na sifa za Kariakoo mama. Hata mimi nilipofika Bongo ya Dar es Salaam, ilikuwa kitu cha kwanza nione mandhari ya Kariakoo. Kumbe kuna vibaka wanajua sura za wageni. Nilizunguka zunguka, kumbe wao wananichora. Walinitia roba, wakaninyang'anya simu yangu ya mkononi. Walichukua fedha zote za ya disco pamoja na viatu. Nikabaki nimekodoa macho, utadhana naye kula tambi. Siku moja nilienda Ubungo, kituo cha mabasi, wakanionyesha simu iliyokuwa kwenye bahasha. Tukaelewa na bei, nikawapa 40,000. Kwenda kufungua ndani, nikakuta kipande cha sabuni. Hivyo watu wengi wanavyodhani mbinguni Kariakoo. Mbinguni wanataka kwenda, lakini dhambi hawataki kuacha. Bado ndoto za bunwasi vimejaza vichwa vyao. Usipotubu dhambi utaenda mbingu ya Morogoro.
Mbinguni sio Kariakoo mama, mbinguni si kituo cha mabasi, wala sio airport. Mbinguni sio mbuga za wanyama, wala sio supermarket. Eti kila mtu anaweza kwenda akajitafutia mahitaji, eti kila mtu anaweza kwenda akajichukulia usafiri. Umechemsha, umechemsha.
Watu wengi wameumia na kulizwa vichwa walipoenda tafuta visa ubalozi wa Marekani. Wengine walipata, ila wengi wao hakika walikosa. Passport zilimiminwa mihuri, kumaanisha huyu hatakiwi kwenda. Hasa mwenye sura ya Kiarabu hataki ubalozi wa Marekani, wala asiwe na ndoto ya kutafuta visa vya Uingereza, maana wakifika huko wanawaza kujitoa muhanga.
Mbinguni sio Kariakoo mama, pakwenda kiholela holela, sio Washington Marekani, wasipotakiwa Waarabu. Mbinguni ni mbali sana, sio kama unavyofikiri. Wale waliojikana nafsi ndio watafika kule. Tarumbeta zitapigwa, washindi tutakapowasili, itakuwa kizaazaa kwenye mji wa ahadi. Tutamwona uso kwa uso Mwana-Kondoo aliyeshinda. Mbinguni hamna mashindano ya kupima huduma za watu, kila mtu ataimba ili mradi awasili kule.
Maana nimeona matajiri wengi wanajenga majumba ya kifahari, ndani ya mwezi moja tu nyumba inashangaza macho. Lakini Mwokozi Yesu toka alipokwenda kwa Baba miaka 2000 iliyopita bado anajenga makao yetu. Kule nyumbani kwa Baba hakuna watia roba, kule nyumbani kwa Baba hakuna ugomvi tena. Mnaosondeana vidole kule mtume salamu, mlofanya uokovu makampuni nawaambia mtume salamu. Kule nyumbani kwa Baba hakuna mambo ya kitotototo, walosafishwa kwa damu ya mwana kondoo watakwenda.
Hamna dini yako nakupa pole, umedanganywa. Ule hawatazami wala sura, sote tutafanana na Yesu. Visa ya kukanyaga mbingu ni Yesu mwana wa Mungu. Utashikwa na mshangao, uliyemdharau yuko kule. Tinga cheni ya dhahabu, ukiwa mtakatifu utakwenda. Vaa hereni ya dhahabu, ukiwa mtakatifu ni ruhusa kwenda.
Asante sana babangu Bishop William Matingisa kwa malezi bora. Mungu akubariki baba, mwanao na kaza buti mpaka napoingia kwenye jiji la Jerusalem, pale nitakapovikwa taji ya uzima. Kaza buti, haleluya.